Ndabaza ku bigendanye no kumvira abayobozi. Urumva ayo makundi umuntu agenda ayagwamo atabizi. Tuvuge nk'urugero nk'aha mu musigiti hari igihe batubwira ngo duhagarare ubutsinsino buri imbere y'umurongo, hakaba igihe uzagenda wajya nko ku swafa ya kabiri cyangwa ya gatatu ugasanga abandi umwe ari imbere y'umurongo undi agatsinsino ke kageze ku no gutyo, mbere ugasanga bigiye bitandukanye. Ese wakurikira nde? Wa wundi wavuye ku murongo nk'uko imamu yabivuze, ubwo ngubwo we ntabwo aba yataye amategeko y'ubuyobozi? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kwigomeka ku muyobozi niyo yaba ari mubi, watubwiye yuko ari icyaha. Imamu ni umunyamakosa, ni urugero. Visi imamu na komite baramweguje, bamaze kumweguza n'abamamuma babonaga ko imamu ari umunyamakosa, bagize Imana bumvishe komite iriho imweguza, nabo bagiye inyuma ya komite, nabo bahita bagwa muri rya kundi. Icyo ni icya kabiri. Noneho aha gatatu nagira ngo unsobanurire, hari ahantu nigeze kumva usibye ko ntahumvishe neza, yuko umwana w'umushirikina yuko bamwica, n'umugore w'umushirikina n'umwana w'umushirikina nabo kuri jihadi nabo bashobora kubica. Sinzi, ntago nigeze mpumva neza, nawe urahansobanurira. Alhamdulillah.
Tuanzie swali la pili na la tatu. La kwanza sikulifahamu vizuri, kwa mwenye nilifahamu kwa imamu ataniwekea vizuri. Kuhusu la pili, la kuhusu imam ni mwenye kufanya mabaya na komite ya msikiti inamsapoti, maamuma hawamkubali. Inabidi kwanza tujue ni mabaya gani imamu anafanya. Usijali, nitakujibia yote, nikuweke na sehemu ya kuuliza. Ikiwa imamu anafanya mabaya madogo madogo, mabaya madogo madogo hakuepukana mtu yoyote. Mabaya madogo madogo hakuepukana mtu yoyote. Mfano kama kumshika mwanamke asiyekuwa halali yake, au kumtazama kwa jicho zaidi ya moja kwa matamanivu, au ni katika madhambi madogo madogo, au labda ameteta utesi ambao haudhuru, au alisema uongo, uongo ambao hauzuru mfano, au uongo kwa kutaka kuchekesha. Hayo yote katika madhambi madogo madogo. Hamwezi mkamngoa imamu kwa sababu ya kosa. Mtamleta nani? Kila mtu mtamleta atakuwa ndio hivyo. Tumemaliza hilo. La pili, imamu akiwa anafanya madhambi makubwa, mfano zina, hiyo ndio imezagaa sana, na maamuma wako na ushahidi, kwa sababu zina haikubaliki kumtuhumu mtu zina isipokuwa ushahidi mmoja katika miwili. Kama hamna ushahidi mmoja katika miwili, huyo mtu ni makosa kumtuhumu zina. Na ukimtuhumu zina wewe tunakupiga fimbo 80 katika hukumu ya Kiislamu. Ushahidi wa kwanza, mumemuona mwe wawili, mko wanne, mkamuona imamu, mko watu wanne kabisa, mkajitazamia hivi vizuri kabisa filamu, imamu na mwanamke wako wanafanya kitendo kibaya, mkaona. So eti mmeona wako wanashikana, imamu kuna zintu anashikana mwanamke, wako wanazini, imamu na mwanamke, mko watu wangapi? Wanne. Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili, imamu mwenyewe akasema mimi kweli nakuwa nazini, lakini naomba samahani. Huo ni ushahidi wa pili. Bila hiyo ushahidi haijuzu kumtuhumu mtu zina, na ukimtuhumu unapigwa fimbo 80. Imetokea wakati wa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, iko kiongozi Mughira bin Shu'ba, sahaba mtume mwema. Kuna watu walimuona anazini, kuna mtu alimuona anazini, akaenda kaleta washahidi wanne, wakamtazama wote, wakamuona yuko anazini. Mughira yuko anafanya kitendo, wakaenda kumshtaki kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Umar akamwambia inabidi mlete mashahidi wanne. Shahidi wa kwanza alikuwa anaitwa Abi Bakr al-Thaqafi, sahaba mtume mwema. Umar akamuuliza, uliona? Naam, nimeona. Mwanamke gani? Akasifia. Sawa, nenda. Akaletwa wa pili. Wa pili akasema naam, nimemuona. Mwanamke gani? Akasifia vile vile jinsi hali ilivyokuwa, hakutofautiana wa kwanza. Na shahidi wa tatu akaja akashuhudia. Alipokuja shahidi wa nne, kama jinsi anavyosema watu wa tarikh, Umar kana muhaba. Umar alikuwa ni mtu kimuona unaogopa. Yaani maana yake alikuwa ni mtu kabisa amejaa, amekula kashiba. Ule jamaa kumuona tu Umar, ule shahidi wa nne, akaanza kutetemeka. Akashindwa kusema. Wewe uliona? Mimi wamenichukua mimi sikuona. Wewe ulipoona sasa, wewe nenda.
Wakachukua wale washahidi watatu wakapigwa fimbo 80. Washo kama ushahidi wa zina sio maharage. Ushahidi wa zina ni mzito. Ndio maana hadithi kaja, anapokea Abu Huraira katika Sahihi Muslim, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sab'atun minal muhlikat, mambo masaba yanamwangamiza vilivyo mwenye nayo siku ya Kiyama. Miongoni mwayo Mtume akataja qadhfu almuhsanati almu'minati alghafilati, kumtupia aliyekuwa mbali na zina ameghafilika kwayo ukamtupia zina, ni dhambi ambayo itamwangamiza mwenye nayo. Watu ambao ndimi zao zinacheza kuwatupia Waislamu uzinifu na uovu, waache na wamuogope Mungu, hali ni nzito siku ya Kiyama kwao. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim, wale ambao wanapenda Waislamu wazagae kwa sifa mbaya, kuwatupia Waislamu uchafu, wana adhabu kali siku ya Kiyama. Pamoja na hivyo bado hatujaingia kwenye swali. Sawa, imethibiti ushahidi wa zina kwamba imamu anazini katika hiyo ushahidi miwili mkupa. Hii inatufaidisha kwamba sio kila siku tunamtupia imamu uzinifu. Imethibiti, yeye mwenyewe alikiri au watu wamemuona. Tunasema kabla ya kwenda tunabihi kingine kitu cha muhimu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mwanamke ameenda kushtaki kwa Mtume kama amezini, wampige fimbo. Yule mwanamke wakampiga fimbo, wakamuuliza umezini na nani? Akamsema mwanaume. Walipomuita mwanaume akamwambia wewe ulizini na huyu mwanamke? Akasema ah, sikuzini. Hapo utampa sheria nani? Sheria kwa haraka haraka tumpa mwanamke. Kwa sababu mwanamke yuko na akili yake safi, anasema nimezini na huyu. Ilikuwa stahili tumpige fimbo yule mwanaume, lakini Mtume kuonyesha kama hili jambo ni jambo lizito, akamwambia mwanaume amesameheka maadamu ushahidi haujatimia. Kwa mambo ya zina ni mambo mazito, sio zina tu, kumtupia Muislamu jambo libaya inabidi ufanye sana makini, utakuja kuanguka pabaya siku ya Kiyama. Ni katika madhambi makubwa watu wanayadharau. Kwa hiyo itakapothibiti kama imamu kafanya, inabidi alinganiwe. Akitubu, hadha bughiyatuna, ndio tunataraji hilo. Akiendelea tabia yake, Waislamu inabidi wafikishie uongozi wa msikiti malalamiko yao. Sisi tunasalishwa na mtu wa maajabu hapa bana, tusaidieni. Ile kamati itafanya kazi na imamu wao. Ikionekana kwamba wameshindwa kumngoa, ile kamati imeshindwa kumngoa imamu, labda imamu ana nguvu, labda wana maslahi yao, na Waislamu hawana nguvu za kungoa ile kamati, inabidi kuvumilia hivyo, kusali nyuma yake, kama jinsi Mtume alivyotuelekeza katika hadithi tumezitaja hapo kwenye darasa. Na wakiweza kumtoa imamu akambadili, ndio bora. Naam. Swali la tatu ilikuwa ni aje?
Na nilikuwa nasema komite ikimtoa, komite ye ikimtoa imamu, Waislamu wanaenda nyuma ya komite au wata
Nimekumbuka. Komite kishamtoa imamu khalas intaha, mambo yameshakwisha. Washamtoa, atabaki anagaraliza tena nini? Washamtoa. Basi Waislamu watasali pamoja, komite italeta imamu mwingine watasali naye. Yule ataenda. Ngoja nijibu la tatu nimekumbuka. Kuhusu watoto wa washirikina. Watoto waliokufa wa washirikina, kuna al-Khawarij wanasema kwamba wataingia motoni. Dalili yao ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi. Aliingia kumtembelea mtoto mmoja wa Kiyahudi, Mtume akamwambia aslim taslam ya ghulam, silimu utasilimika ewe kijana. Yule kijana akamtazama mzee wake, mzee wake akamwambia ati Abul Qasim, mtii baba yake na Qasim. Yule mtoto akakubali kusilimu. Mtume akatoka ndani anasema alhamdulillahi alladhi anqadha alghulama minan nari, namshukuru Allah ambaye alimuokoa huyu kijana, huyu mtoto kutokana na moto. Kwa mfano tunaona Mtume alikuwa anasema kama angekufa vile maana yake angekuwa motoni. Kwa hiyo watoto wa washirikina motoni, ndio anasema hivyo. Hadithi sahihi kabisa. Lakini sasa tatizo penye lipo, hawa jamaa, hizi kundi za upotofu zimepotea kwa sababu hazitaki kukusanya hadithi kwa mwenendo wa maswahaba. Ziko hadithi nyingine nyingi, bali Qur'an iko kinyume na hii hadithi uwinji, lakini undani maneno ya Mungu na Mtume hayapingani. Ile aya tumeisema sana kwenye darasa, Mungu anasema siwezi kumwadhibu mtu mpaka nimtumie mtume. Na Mungu anasema kwenye aya zingine nyingi kwamba nimetuma mitume ili watu wasiwe na hoja siku ya Kiyama. Watu wasije wakamwambia Mungu, Mungu, sisi tulikuwa hatujui unatuadhibia nini? Ndio maana Mungu akatuma mitume. Ndio maana Mungu akatuma warithi wa mitume ambao ni mashehe waje kuwatangazia watu ili siku ya Kiyama usiwe na hoja. Hii aya inatuonyesha wazi kwamba Mungu hawezi kumwadhibu mtu ambaye hajapata hoja. Na huyu mtoto wa mushrik hakupata hoja, alikuwa ni mtoto mdogo, hana akili, amekufa, vipi aadhibiwe? Vipi aadhibiwe? Ndio maana Mtume swalla sallam katika hadithi nikwambieni sahihi akasema kwamba atapewa mtihani siku ya Kiyama. Nimesema watu wanne watapewa mtihani, lakini nakumbuka nimemwacha mmoja. Wa kwanza ni watoto wa shirikina. Na mtoto wa shirikina mtoto gani? Ni yule mtoto ambaye baba yake na mama yake wote walikuwa washirikina. Lakini mtoto ambaye mmoja katika wazazi wake alikuwa Muislamu, huyo ni peponi bila tatizo lolote. Mathalan, mama alikuwa ni mushriki, baba akawa Muislamu, kwa sababu inajuzu Muislamu kumuoa mwanamke wa Kikristo kama jinsi Mungu alivyopasisha hilo jambo kwenye Qur'ani. Akafa yule mtoto, mama yake ni mshirikina na wewe baba yake ni Muislamu, huyo anaingia peponi. Au aks, mama Muislamu, baba mshirikina. Haikubaliki Muislamu kuolewa na mshirikina, haikubaliki. Lakini kuna watu waovu, kuna wanawake wanakubali hilo au hajui mtoto wake akafa, huyu anafuata dini ya mama anakuwa peponi. Ambapo tunamzungumzia ni ule mtoto ambaye baba yake mshirikina, mama yake mshirikina. Huyo siku ya Kiyama atapewa akili na apewe mtihani. Allah atamwambia hivi, mimi nimekutumieni mtume lakini wewe hakukufikia. Hivi leo mimi ni mtume kwako, ingia motoni. Yule ambaye Mungu alimwandikia wema atakubali kuingia. Mungu atafanya usiingie, wewe umenitii. Ungekuwa duniani mtume angekujia, ungenitii, ingia peponi. Na yule atasema ah, Mungu, kuna watu watasema hivyo. Mtume anasema hivyo. Kuna watu ah, Mungu, sisi duniani tuko tunaogopa moto. Sasa hivi mtu ananiambia ingia, hapana. Kwa sababu kuna watu ni wabishi. Kuna watu watabishana na Mungu. Mungu anasema kwenye Qur'an, faman yujadilu Allah anhum yawma alqiyamati amma yakunu alayhim wakila. Mtu atakayebishana na Mungu siku ya Kiyama ataingia motoni. Kwa hiyo Mungu atakwambia siku ya Kiyama, jiandae ukubali. Kuna watu ni wabishi sana duniani. Yaani ukimpa ushahidi wowote, yeye atabisha tu mpaka utachoka. Kwa hiyo wenye watabisha siku ya Kiyama wataingia motoni. Na mtu wa pili katika watu watapewa mtihani, al-ma'tuf, yani mtu ambaye akili zake zimekwenda mwenda wazimu. Na mtu wa pili, wa tatu, mzee ambaye akili zake zimeondoka. Na mtu wa mwisho wa nne, ahlu al-fatra. Hao ndio walikuwa nimewasahau. Yaani wale watu ambao Uislamu haukuwafikia. Labda walikuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu haukuwafikia. Au wako wakati wetu wako sehemu kule kucharo kule ambapo hawasikii Uislamu, wakafa hivyo. Au watapewa mtihani siku ya Kiyama, hawataingia motoni hivyo hivyo, watapewa mtihani. Na kuna watu wanasemaga babake na mtume kwamba na wenyewe wako katika hao watu, lakini usahihi sio kweli. Babake na mtume na mamake na mtume, hoja iliwafikia. Dini ya Hanafia ilikuwepo kabla ya mtume, dini ya Ibrahim hawakuitii, walikufa ni washirikina, wataingia motoni wote. Baba yake mtume ni motoni, mama yake mtume ni motoni. Hivyo ndivyo alivyothibitisha Allah kwenye Qur'an, na mtume mwenyewe anampenda baba yake kunishinda mimi na wewe, kathibitisha. Alikuja mtu kwenye Sahih Muslim, hadithi sahih, akamuuliza mtume, aina abi, baba yangu yuko wapi? Mtume akamwambia, abuka wa abi fi nari, baba yako na wa kwangu motoni. Sasa wewe kama unapenda baba yake ya mtume unasema wataingia peponi baba yake ya mtume, wale watu wahabi wale hawajui hawafahamu. Wewe unampenda baba yake ya mtume kumshinda mtume? Yeye mwenyewe anasema kama uko motoni, unampenda kumshinda yeye. Na mama yake Mungu anasema kwenye Qur'ani sura Tauba, ma kana linabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Lini? Anaandika Ibn Kathir kwamba Mtume swalla sallam alijua kaburi la mama yake penye ilipo, akamwomba Mungu idhini amwombee msamaha mama yake. Ndio Mungu akashusha hiyo aya. Aya inasema haimfai mtume na waaminifu kuwaombea wazazi wao msamaha baada ya kubainikiwa kwamba ni watu wa motoni. Aya iko wazi, utakataa nini? Na ndio maana Mtume swalla sallam siku moja aliwaambia maswahaba zake, twende tukamtembelee, twende tukatembelee kaburi. Walikuwa wanasuna kutembelea kaburi. Walipofika kwenye kaburi wakamwona mtume analia sana. Wakasema mtume, hatujakuona unalia gisi unavyolia katika kaburi. Akaambia, hadha qabru ummi, Amina, hii ni kaburi ya mama yangu Amina. Istadhantu rabbi an astaghfira laha falam yadhan li wastadhantu an azuraha faadhina li. Hii ni kaburi ya mama yangu, nimemwomba Mungu ruhusa nije kumwombea msamaha, akanikatalia. Mungu atamkatalia? Ingekuwa ni Muislamu angemkatalia. Nikamwomba Mungu idhini na ruhusa nije kumzuru, kumtembelea, akanikubalia. Hii inatupa faida kwamba inajuzu kutembelea kaburi za makafiri, lakini haijuzu kumwombea mzazi wako au ndugu yako alikufa kafiri, haijuzu kumwombea msamaha. Kuna hadithi moja ilipachikwa, amezungumza Imamu Qurtubi kwenye kitabu chake kinaitwa Tadhkara, hadithi mbovu sana, eti wakati Mtume sallallahu alipata utume, Mungu aliwahuisha mama zake na baba yake na mama yake wakasilimu, akafika na waua. Yaani hadithi wewe mwenyewe kiakili unasikia ni hadithi mbovu, imepachikwa, imechanganya mambo. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nijibu swali la tatu. La kwanza sikulifahamu.
Ya tatu, ya pili au kusema ile ya mstari kama
Ndio la kwanza hilo. Nasemaje?
wanasema tusimame mbele ya mstari.
Imamu anasema
Ya wewe unafika kwa mstari wa pili unakuta wengine wameukanyagia juu.
waliokanyaga mstari.
Utafata nani? Utafata wale wenye wanasimama gisi wanataka au utafata,
Utamfuata imamu bila shaka.
yani hivi utatoka kwa mstari wao usogee mbele kidogo.
Utamfuata imamu kisi alikwambia. Gisi imamu alikwambia ndio utamfuata. Naam.
She, katika darsa uliyotoa kuna fasi ambayo uligusia kwamba kuna imamu wakati alikuwa anaswalisha akasahau, ikafika fasi kaanza akatoa tusi.
Akatoa
Tusi. Sasa nilikuwa nauliza tuweze kutafsiri hiyo tusi mkiswahili ama mkirundi inshallah.
Naam. Sikuifasiri Basi nilikuwa nimeenda haraka haraka sababu kwa hii wakati.
Akuifasiri. Swali la pili kidogo, kuna sehemu fulani tulikuwa tunasikia mawaidha, ikatokea shekhe mmoja, hii ya kawaida watu wanashika simu zao wanashika video ama vinginevyo, akawasema kuhusu hiyo masala hairuhusiwi kushika video ama kupiga picha mtu wakati wanatoa mawaidha kama ulivyotushauri. Nilikuwa naomba jibu kwa dalili.
Mashaallah. Mzee amemjibu, mzee alipojibu swali alikumbusha shekhe wangu mmoja. So yani maana shekhe wetu ambaye tunamheshimu sana wa Saudia anaitwa Ibn Uthaymeen, anajulikana sana. Siku moja alikuwa anatoa darasa. Unajua shekhe wa Saudia wanavaa kilemba, hawavai agali, agali ni ya juu alivaa. Sasa watu kuona washehe waivaagi. So unajua kitu cha shehe afanye unadhania kwamba ni haram. Akamuuliza Sheikh Ibn Uthaymeen, kuvaa agali ni halali au ni haram? Sheikh akamwambia utakuja darasa kesho? Akamwambia sawa, kesho utapata jibu lako. Saa ya darasa kesho Sheikh akaja ameivaa kale agali. Akatoa darasa akamaliza, akamwambia ule mwana aliuliza kuhusu agali ashapata jibu. Maana kishapata jibu tayari. Ndio mzee ananikumbusha hilo jibu. Swali la kwanza lilikuwa nasemaje? Sawa. Hajjaji bin Yusuf aliwatukana akamwambia kaannahum humurun mustanfira, utazani kama ni mapunda yamefukuzwa, farrat min qaswara. Yani maana yake mtukane mtu we punda we, hatofurahia, hatofurahia bila shaka, punda ni tusi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vidudu vibaya Mungu alivitaja kwenye Qur'an. Unaweza kumtukana mtu kwenye swala, swala yaharibika sababu ni aya. Mfano kuna baadhi ya watu Mungu aliwaita famathaluhu kamathalul kalb. Ukamtukana mtu kwenye sala, famathaluhu kamathalul kalb, mfano wako ni mfano wa mbwa. Swala ikuharibika sababu ni aya ya Mungu. Lakini unakosea, usifanye tena, usifanye tena, unakosea kabisa. Ama kuhusu swala la video na picha, ni masuala ambayo yako na tofauti baina ya kibaru ulama kwa sasa, ulama wakubwa kwa sasa, kutokana na fahamu ya hadithi. Yaani maana sio hadithi mbili zimepingana, ni hadithi moja fahamu yake ndio imevurugana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih, Man sawwara suratan fi dunya, yule ambaye atakayepiga picha duniani, kullifa yauma alqiyama, atakalifishwa siku ya Kiyama, aijalie roho hatoweza, ataadhibiwa kwayo. Baadhi ya ulama wengi wakasema hii hadithi iko wazi, ni picha zote, picha zote zinaingia. Na baadhi ya ulama wengine kama Imamu Muhammad bin Uthaymeen na wengine katika hay'a kibarul ulama wa sasa wanasema kwamba hii picha ya fotografia na ya kamera haingii katika hizo picha. Dalili zao wanasema katika hizo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha sababu ya kuharamisha picha, akasema yubahuna khalqa Allah, wanafananisha viumbe vya Allah. Maana yake zamani watu kwa bila shaka wote wanakubaliana kwamba maksudi ya Mtume sasa ilikuwa ni sanamu. Mwenye kuchora sanamu ataombwa iweke roho siku ya Kiyama. Hiyo ndio ilikuwa wakati wa Mtume, hiyo picha, na ndio Mtume alikuwa anakusudia. Sasa je, hii ambayo ilikuwa haipo wakati wa Mtume inaingia? Ndio wale wengine wakasema hii haingii, kwa sababu kwanza hii iko na maksudi ya sheria mengi. Kwanza kamera ina rekodi mawaidha, watu wanafaidika, ina rekodi swala, watu wanafaidika. Vile vile hata picha ya fotografia inasaidia kwenye vitambulisho na kwenye vitu vingi. Wakafanya sema kama hii haingii kwa sababu hii sio ile tashbia khalq Allah, sio ile nani ya kumfanania, yani maana yake kumpinga Allah kwenye viumbe vyake. Zamani kuna watu walikuwa wanajua kuchora masanamu mpaka wanasema huyu Mungu angempa kazi angetumika vizuri ya kuumba watu. Unaona hiyo hali mpaka ikaharamishwa hiyo hali. Lakini hivi sasa unakutana ni mtu chukua ile kitu ukaweka tu hapo pap lenyewe kafilme. Hautasema ni mtu fulani ndio aliumba kile kitu, bali ni kile chuma. Bali hiyo inaonyesha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Kile chuma mpaka Allah kujalia kipige picha ni dalili ya kuonyesha ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndivyo walivyosema baadhi ya ulama. Mimi mwenendo wangu katika masala naona kwamba sikazi. Mtu akiacha kuipiga ni sawa, na mtu akiipiga simkatalii, wallahu a'lam, na Mungu anajua zaidi. Naam. Nasema kama dakika zimeisha, panabaki dakika ngapi?
Na
Swali tatu za mwisho. Naam.
mwalimu, ni wakati gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisali pamoja na maswahaba na wanawake msikitini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya pili, je, inajuzu watu kutembea na masimu zao ziko ema Qur'ani, alafu mtu anakuita mathalan kama surati Fatiha inasonee? Swala zangu hizo.
Ama swali la kwanza nauliza kwa watu wenye kusikia kule nyuma, wakati gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali na wanawake msikitini? Wakati wote. Sala zote Mtume wanawake walikuwa wanakuja kusali. Na dalili ziko nyingi sana. Chukua moja katika Sahih Bukhari. Sahih Bukhari, hadithi sahih haina shaka. Mtume anasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msikatalii wanawake misikiti ya Mungu, msikatalii wanawake wa Allah misikiti ya Allah. Yaani maana yake Mtume anakataa msiwaziwie wanawake kuja kusali. Mpaka Abdullah ibn Umar, sahaba Mtume mwema, alikuwa anamfuatilia Mtume sana, alikuwa anamuigia sana. Siku moja alisema hii hadithi mbele ya mtoto wake Hamza. Mtoto wake akasema la amna'ahun. Alimwambia yani maana yake alisema hadithi ya Mtume, msiwakatalie wanawake kwenda msikitini. Ule mtoto wake Hamza alikuwa na wivu sana. Unajua kuna watu wana wivu sana wanawake. Tumeshazungumzia darasa lililoisha kwamba wivu mwingi sana hauhitajiki. Wivu tu wa katikati, wivu wa wastani. Sio na wivu mpaka ukazidisha kipimo. Unasikia wivu mpaka haukurizii mke, yani wewe upande, mtu apande gari mke wake alipanda. Hiyo hali iko kwa Arabu. Yani gari yake mke wake alikuwa anakaa, hawezi kuruhusu wewe ikae sababu anajua kama wewe uko unamkalia mke wake. Kwa hiyo hizo habari gisi zilivyo ngumu. Mpaka wengine yani manake wanaenda kumtembelea, yani kuna baadhi ya watu wameenda Warabuni wakachukua Uarabu wakasema ni Uislamu. Wanaenda kumtembelea mtu kwake, mke wake anapita kuletea chakula, anampa talaka. Anaambia ulipita mbele ya wanaume. Sasa akienda sokoni anapita mbele ya nani? Wanawake. Yaani maana yake watu wameshika akili zao wakaziuma.
Wakati wa maswahaba radhiyallahu anhum, wanawake walikuwa wanafanyia khidma waume zao wakipata wageni. Kwa hiyo yule sahaba Abdullah bin Umar akawa alizungumza hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wake alikuwa na wivu sana, akasema nitawakatalia, tamkatalia mke wangu sitoki. Abdullah bin Umar akasema wallahi la ukallimuka abada, sintakusemesha milele, sintakusemesha. Kwa nini? Kwa sababu alipinga kauli ya Mtume. Maswahaba walikuwa mheshimu Mtume sana, akiona mtu anapinga hadithi ya Mtume anamchukia. Akamchukia mtoto wake, hakumsemeshaga mtoto wake mpaka siku anataka kufa, ndo akaja kumwombea msamaha mtoto wake, akamwambia hivi, nimekusamehe, lakini kwa sharti hadithi ya Mtume uko nayo? Akasema niko nayo. Akamwambia nimekusamehe. Abdullah bin Zubair ni sahaba Mtume mwema katika wale ashara mubashirina bil janna, wale bashiri wa pepo wa 10. Alikuwa na wivu sana. Sasa mke wake alikuwa apenda sana kwenda kusali msikitini. Kila akitaka kumkatalia kumbuka hadithi ya Mtume, siwezi. Unaona wasahaba Mtume walikuwa wanalazimisha roho zao zifate maneno ya Mtume. Lakini sisi kwa matamanifu yetu sasa tunataka maneno ya Mtume yafate roho zetu. Japokuwa na hadithi dhaifu kwenye upokezi, lakini maana yake ni sahihi. Eti Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Hadithi sahihi, haikutoka Mtume, iko na upokezi mbovu, lakini maana yake ni sahihi. Hatoamini mmoja wenu mpaka matamanivu yake yafate uongofu wangu. Abdullah bin Zubairi kila kitaka kumkatalia mke wake anaacha, anakumbuka hadithi ya Mtume anaacha, akasema nitamkomesha, atajitoa mwenyewe, ataacha mwenyewe kwenda msikitini. Akamtegeza siku anaenda, ilikuwa unajua zamani palikuwa hakuna mataa barabarani, pako giza. So unakutana mtu anasikia wivu, anasema mke wangu atamkamata barabarani. Alipotoka mke wake kwenda msikitini, akatoka kavaa vile wapandi vile wa ninja vile, akaenda mpaka nyuma mke wake, we! Mke akashtuka akakimbia. Abdullah bin Zubair bin Awam akarudi mbio mbio nyumbani, akaketi. Mke wake akaja, roho imepanda juu, anatetemeka mpaka nyumbani. Zubair akamwambia nini? Wallahi watu ni waovu sana, kuna mwanaume mmoja anataka kunibaka. Zubair bin Awam akamwambia wallahi watu ni waovu. Hajua ni yeye, lakini tauri, wanaita tauri katika sheria, watu ni waovu sana kweli. Mungu awasamehe. Anajiombea dua mwenyewe. Ule mwanamke hakurudiaga tena kwenda msikitini. So na wewe hakukataa hadithi ya Mtume, alifanya ujanja wake. Kwa hiyo na wewe utakapofanya ujanja wako kumzuia mke wako asiendi, lakini hukumkatalia, unaruhusiwa. Wanaita katika dini tauria. Yaani tauria ni kumwambia mtu kitu ambacho yeye anafahamu uongo na uko katika haki, uko katika ukweli. Katika dini ya Kiislamu inakubalika hiyo, haina shaka. Mtume alifanya sana, maswahaba alifanya sana, kama ya Mtume swalla salam moja tu. Siku moja alikuja mtu kumkamata Mtume swalla salam, alikuwa na Abubakar, lakini hakuwa mjui Mtume, anamjua Abubakar. Akamuuliza Abubakar, man hadha, ni nani huyu? Yani Abubakar akamwambia hadha Rasulullah, huyu ni Mtume. Yule jamaa atafanya nini? Atamkamata, atampeleka kwa washirikina. Na akisema huyu sio Mtume, atakuwa alisema uongo. Ile sifa yake ya Siddiq, mkweli, itafika inavutwa, amesemaga uongo. Abubakar akasema atafanya aje? Tauria akamsaidia. Kwa hiyo inabidi watu wasome tauria ili iwe inawasaidia kwenye baadhi ya matokeo hasa ya sisi na wake zetu. Unajua alimwambia aje? Hadha hadin yahdini ila tariq, huyu ni muongoza njia, ni dalali anaongoza njia. Zamani palikuwa kwa dalali njiani, mathalan ukitaka kutoka Rwanda unaenda Uganda, unaona hivi pako hivi pa card wanakuelekeza Uganda ni huku. Zamani kwa hamna hivyo, ni Sahara, jangwani, mnaenda tu. Inabidi mtafute mwenye kujua njia, mnamlipa mshahara. Walikuwa wa jamaa zamani, walikuwa wanaitwa dalali. Sasa akamwambia huyu ni dalali ananielekeza. Yule jamaa akafika fahamu kwamba ni dalali anamuelekeza safarini Madina. Na Abubakar anakusudia pana, ni dalali anaelekeza wapi? Kwa Allah tabaraka wa taala peponi. Akawa kusema uongo. Na Abdullah bin Rawaha, sahaba mtume mwema, kuna wakati alifanya hivyo. Unajua Mungu anasema kwenye Qur'an, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Maana kijakazi inajuzu kumuingilia bila kumuoa. Kijakazi inajuzu kumuingilia bila kumuoa. Sio yaya, kijakazi. Usisikie hadithi hiyo hiyo aya uende kusema ehe, kumbe yaya wangu tena niko na yaya mzuri, niko na yaya mzuri. Hapana, ni mjakazi. Mjakazi ni nani? Mjakazi anathibiti kwa njia moja katika mbili. Ima Mmeenda kupigana jihadi fi sabilillah, mkakamata mateka wanawake wa kikafiri, au unamuingilia bila kumuoa, bila ndoa unamuingilia, mna wasiwasi. Usiogopi, ni aya ya Mungu ndio imesema hayo.